Kama huna uwezo wa kuhimili hisia zako, tafadhali ukiwa unasikiliza simulizi hii, jifungie peke yako chumbani au sikiliza ukiwa na mwenza wako. Simulizi hii ni kwa ajili ya watu wazima wanaojua michezo ya kona ya 4 kwa 4. Yaani simulizi hii weka mbali na watoto. Mtunzi ni Mwaki Zedon na msimuliaji ni Pablo John. Msikilizaji, leo tunaenda kuanza simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina la Chaja ya Kobe. Henry mjukuu wangu, huko mjini sio kuzuri. Usifikiri kila anaenda mjini anafanikiwa. Kama hujasoma, maisha yako mjini yatakuwa magumu sana. Nadhani ni bora tu tubaki hapa kusaidiana kulima. Yalikuwa ni maneno ambayo kijana Henry alikuwa anayakumbuka kutoka kwa bibi yake aliyemwacha kijijini na yeye kuamua kutimkia mjini kwa ajili ya kuisaka bahati yake. Henry akiwa anazurura huku na kule, asielewe wapi anaelekea, na wakati huo hali ya hewa ikiwa imebadilika sana, wingu zito likiwa limetanda huku likiambatana na mingurumo ya radi. Henry akawa bado haelewi maisha yake yatakuwaje pale mjini. Mara mvua kubwa tena yenye upepo ilianza kunyesha. Henry aliangaza huku na kule, kisha aliona kuna jengo moja lililopo karibu na maeneo hayo, na bahati nzuri katika jengo hilo palikuwa hapana uzio wowote, kwani ujenzi wa uzio ulikuwa bado unaendelea. Bila hata ya kuhofia, Henry alikimbilia kwenye varanda la mjengo ule, ili mradi tu aweze kujistiri na mvua ilikuwa inaendelea kunyesha. Henry akiwa amesimama pale kwenye varanda huku mvua ikiendelea kunyesha, mara ghafla alianza kusikia mabishano kutoka upande wa pili wa ndani ya ile nyumba. Mama Jackie, nasema lazima tutafute kijana mwingine wa kazi. Huyo Zakayo nimemshtukia. Asije katia watoto zangu ujauzito. Sitaki tena, sitaki kumuona hapa. Lakini Baba Jackie, una uhakika gani kama Zakayo anatembea na Fatuma? Au kisa umesema wanachekeleana sana? Mama Jackie, mbona unamtetea sana huyo Zakayo? Hata juzi nimemuuliza Isabela, naye kasema ana wasiwasi sana na huyo Zakayo. Sasa wewe mbona unakuwa mbishi au wewe unamtaka? He, mume wangu Baba Jackie. Kwa hiyo ina maana tumeamua tufike huko eh? Ah, hapana. Tumefika mbali sana. Yaani mimi wakuniambia namtaka Zakayo? Basi sawa, katafute kijana unayemtaka wewe. Hayo yalikuwa ni mabishano ambayo kijana Henry aliyasikia kwa pale nje. Baada ya hapo Henry alijisemea kimoyomoyo na kujiapiza kwamba ni lazima ajitokeza kuomba kazi kwa bosi huyo kabla hajafanikiwa kupata mfanyakazi mwingine. Basi mvua ile ilipiga mpaka mida ya saa 4 usiku, huku Henry akiwa bado katulia kwenye varanda la watu bila hata wasiwasi. Na usiku mzima ulipita, hatimaye kukakucha. Ilibidi Henry atoke alipokuwa amejiegesha ili akazugezuge mtaani, na baada ya lisali moja arudi kuomba kazi kwa yule bosi. Majira ya saa 3 za asubuhi, Henry alianza safari ya kwenda nyumbani kwa yule bosi pale alipokuwa amejistiri usiku mzima wakati mvua kubwa ikinyesha. Basi Henry alifika mpaka kwenye ile nyumba, kisha akagonga mlango na kufunguliwa. Alieleza shida yake iliyomleta pale. Samahani mzee wangu, mimi ni kijana ambaye natafuta kazi. Natafuta kazi yoyote ile. Naweza kufanya kazi zozote zile bila kujali ugumu wa kazi hizo. Hivyo naomba kama kuna kazi nyumbani kwako basi uniajiri ili niweze kukusaidia kwenye kazi hizo. Nakuomba sana mzee wangu, naomba unisaidie kuweza kupata kazi. Bosi wa mjengo huyo alibaki akishangaa, kisha akamuuliza, kijana, kwani kuna mtu kakwambia hapa kuna kazi? Alihisi labda kuna mtu kamcholea kwamba kazi ipo pale, lakini Henry alisema, hapana bosi, sijaonyeshwa na mtu yeyote, ila nimeamua kuja kujaribu bahati yangu. Baada ya mazungumzo hayo, bosi wa mjengo huyo alisika akisema, mwiteni Zakayo huko ndani abebe vitu vyake. Kijana kuja kumpokea nafasi yake kajileta mwenyewe. Kijana, kazi umepata, naamini kuwa hapa utafanya kazi. Sawa? Alimwambia Henry. Bosi yule bila hata kumuuliza maswali yoyote, bosi alitoa majibu pale pale kwamba kazi kapata. Mara ghafla ilisikika sauti nyingine kutoka ndani. He, we baba Jackie, yani hujui hata mtu alikotokea unasema kazi kapata? Mama Jackie, we tulia tu, mimi ndio kichwa cha familia. Hivyo ndiye ninayeamua, kwani huyo Zakayo wakati anakuja hapa tulikuwa tunajua ametokea wapi. Basi bosi huyo alifanya maamuzi ya kumfukuza Zakayo na kumwajiri Henry. Tena siku hiyo hiyo. Kiukweli Henry aliona kama ni muujiza kwa upande wake. Yaani alishukuru kuliko maelezo.
Ila mke wa bosi na watoto zake hawakumpenda kabisa Henry na hawakupenda kile kitendo cha baba yao kuweza kumfukuza Zakayo, kwa sababu Zakayo alikuwa ni mcheshi, lakini pia alikuwa na muonekano mzuri tofauti na bwana Henry ambaye alikuwa yupo hovyo hovyo tu. Basi baada ya kumpa maelekezo kuhusu majukumu yake ya kazi, bosi wa mjengo huo aliondoka na kisha alimwacha mke wake, watoto zake pamoja na dada wa kazi anayeitwa Isabella. Henry alianza kupata manyanyaso tu baada ya bosi huyo kuondoka. Yaani ilipita wiki nzima Henry akiwa anapitia majungu pale nyumbani. Japokuwa majukumu yake yalikuwa yanatekelezwa kwa ufanisi wa hali ya juu, ila familia ile haikumkubali hata kidogo Henry. Ilikuwa ni ngumu kwa Henry kupata nafasi ya kuweza kujumuika na ile familia katika mambo mbalimbali, ikiwemo chakula na vitu vingine. Wiki mbili zilipita tangu Henry afike pale nyumbani. Ilikuwa ni mida ya mchana. Henry alikuwa yuko bize na kazi chumbani kwake. Baada ya kumaliza ubize ule, akaingia bafuni kwa ajili ya kuweka mwili wake sawa. Lakini jamaa alikuwa na tabia ya kujichua, yaani alikuwa na tabia ya kupiga punyeto. Hivyo baada ya kuzama bafuni, akachukua sabuni na kisha akaanza kufanya huo mchezo wake. Basi wakati Henry anakula raha ya kiganja kwenye bafu lililopo chumbani kwake, saa ngapi Isabella yule dada wa kazi akaingia chumbani kwa Henry bila hata kubisha hodi. Isabella aliingia chumbani kwa Henry kwa ajili ya kumpelekea chakula. Kutokana na hali iliyopo kwenye familia hiyo, walikuwa hawapendi Henry hata wakati wa chakula wakutane naye kabisa au waungane naye mezani, hivyo alikuwa anatakiwa aliye kule kule chumbani kwake. Baada ya Isabella kuzama chumbani kwa Henry, mara ghafla alianza kusikia miguno kutokea bafuni. Huyu mjinga anafanya nini tena huko? Isabella akiwa pale chumbani alijiuliza swali hilo. Ila kwa namna ambavyo Henry alikuwa anadharaulika pale nyumbani, Isabella alijikuta anapata tamaa ya kwenda kuchungulia ili kujua miguno hiyo aliyokuwa anaitoa Henry ilikuwa inatokana na nini. Isabella alianza kuzipiga hatua taratibu, tena kwa kunyata, kuelekea kwenye bafu lililomo ndani ya chumba hicho cha Henry. Alipofika, alifungua mlango bila Henry kushtukia. Isabella alibaki mdomo wazi baada ya kuona mashine ya Henry ikiwa inamwaga wazungu, tena wakiwa wanaruka haswa, huku akiongeza spidi ya kusugua mashine kwa mkono wake. Henry baada ya kupiga macho mlangoni, macho yake yaligongana na macho ya Isabella ambaye alikuwa amebaki mdomo wazi. Maana tangu Isabella ajue mapenzi hakuwahi kuona hogo kubwa kama la Henry. Isabella akiwa amezubaa pale mlangoni, alijikuta chupi yake imelowana kwa hamu ambazo zilimjia muda ule. Isabella, we Isabella, ndio nini sasa? Ila Isabella ni kama alikuwa kaweuka vile. Mara ghafla akazama mpaka mule bafuni. Henry mapigo ya moyo yakiwa yanaenda spidi, alishangaa Isabella anautoa ule mkono wake ambao ulikuwa umezuia mashine yake. Isabella, unafanya nini? Toka, toka. Lakini Isabella hakusikia. Aliendelea kuitoa mikono ya Henry iliyokuwa inaziba hogo la Henry ambalo Isabella liliona na lilimvutia. Baada ya hapo Isabella alianza kuisugua ile mashine ya Henry taratibu. Katika maisha yake yote kijana Henry alikuwa hajawahi kufanya mapenzi na mwanamke zaidi ya kupiga punyeto tu. Sasa kile kitendo cha Isabella kufanya vile, Henry alibaki ameduaa huku akimshangaa Isabella. Isabella bila kujielewa alijikuta anasarua nguo zake zote huku akiwa anampapasa Henry kila sehemu ya mwili wake. Kwanza Henry akiwa anaendelea kupapaswa, aliona kama vitu vya maajabu vikipita kwenye mwili wake. Mara ghafla alitoka nduki kule bafuni na kukimbilia pale chumbani, huku akiwa anataka avae nguo ili aondoke. Lakini kutokana na nyege ambazo alikuwa nazo Isabella, ilikuwa ni ngumu Henry kuondoka kwenye kile chumba. Isabella naye alitoka nduki kule bafuni na kisha kumdaka Henry. Kiukweli Henry alikuwa kwenye wakati mgumu haswa, yani mjegeje wa Henry ulikuwa umesimama mpaka majimaji yalikuwa yanatoka, pamoja na kwamba tayari alikuwa ametoka kupiga bao la kwanza kwa njia ya kujichua. Henry baada ya kuona kazidiwa sasa, aliona liwalo na liwe. Kwanza alimuinamisha Isabella na kumshikisha kitanda. Na staili hii Henry alikumbuka kutokana kwamba alikuwa anapenda sana kuangalia video za ngono. Henry alidumbukiza mjegeje wake kwenye kinu cha Isabella. Ui, jamani nakufa. Jamani kei yangu inawaka moto. Subiri baby, baby subiri. Baada ya Henry kuingiza mashine yake kwenye kinu cha Isabella, Na kutonga mara mbili tu, binti huyo alipiga nduru ambazo hazina mfano. Yaani alisikia maumivu ambayo hayana mipaka, na hiyo ilitokana na maumbile makubwa ya Henry. Nduru zile za Isabela zilifika mpaka chumbani kwa Mama Jackie ambaye alikuwa muda huo amejipumzisha chumbani kwake baada ya kula chakula cha mchana. Mama Jackie alitoka kule chumbani kwake na kuelekea sebuleni. Ila baada ya kufika pale aligundua sauti zile zinatokea upande wa pili ambako vilikuwepo vyumba vya wageni. Mama huyo alinyosha moja kwa moja mpaka huko. Akiwa amefika mlangoni, aliendelea kusikia miguno ya mahaba iliyokuwa inatoka kwa Isabela. Ash, taratibu basi Henry, hapo sawa sasa. Jamani ui, baby punguza spidi, inawaka moto dia. Ash, hayo ni makelele ya sauti ambayo mama yake alikuwa anayasikia baada ya kufika mlangoni kwa Henry. Makelele yalizidi huko chumbani kutokana na raha ambazo Isabela alikuwa anazipata, lakini raha hizo zilikuwa zimeambatana na maumivu. Henry naye hakupoa, aliendelea kuisugua ile kei ya Isabela barabara. Wakati Henry akiendelea kuisugua kei ya Isabela barabara, mara ghafla Isabela alidondoka chini na Henry aliweza kuchomoa hogo lake kutoka kwenye kinu cha Isabela, huku wazungu weupe wakiendelea kuruka kwa shangwe. Henry hakufahamu nini kilichokuwa kinaendelea kwa Isabela. Wakati anaduaa kushangaa hali ile ambayo imemkuta Isabela, mara ghafla mlango ukawa umefunguliwa. Mama Jackie alisukuma mlango na kuzama chumbani. Baada ya Mama Jackie kuzama chumbani, alibaki akishangaa kile kilichokuwa kinaendelea, maana alikuwa haelewi kama Isabela ndo kafa au kazimia. Samahani mama, mimi sijamfanya lolote bosi, ni yeye tu ndo kaanza. Ila Mama Jackie ni kama alikuwa akapigwa na kitu kizito kwa mshangao aliokuwa ameupata. Maana pamoja na kuzaa watoto watatu, mama huyo alikuwa hajawahi ona mjigiji kama ambao kijana Henry alikuwa amebarikiwa. Henry baada ya kuona bosi wake kazubaa, ilibidi abebe nguo zake na kukimbilia bafuni ili akavae. Baada ya sekunde kadhaa ndio akili ikamjia Mama Jackie. Basi mama yule alienda kumwangalia Isabela pale chini alipokuwa amelala. Mama huyo aliangalia kei ya Isabela, yani aliona ni kama pembeni kumechanika kidogo, huku damu zikiwa zinaendelea kuchuruzika na shawa za Henry zikiwa kwa juu. Henry, we Henry, pumbavu, njoo kwa haraka, njoo bebe mzigo wako tuwaishe hospitali. Mama Jackie aliongea kwa sauti ya juu na ukali. Basi Henry alitoka kule bafuni huku akiwa anaona aibu. Henry alimbeba Isabela kwa ajili ya kumpeleka kwenye gari ili wamwaishe hospitali. Ila baada tu ya kufika sebuleni, Isabela alikurupuka na kuzinduka. Na dakika hizo hizo Jackie na Fatuma walizama mule ndani wakiwa wanatokea chuoni. Mama, kuna nini? Isabela amefanyaje tena? Jackie aliuliza baada ya kukuta Henry kambeba Isabela pale sebuleni. Ah, wanangu, ni ajali tu ya kawaida. Henry, hebu mrudishe Isabela chumbani kwake. Ehe, vipi za masomo? Ah, ni nzuri mama. Wanangu msijali, nendeni pale mkapate chakula. Najua mtakuwa mmechoka. Mama Jackie ilibidi awazuge watoto wake na hakuambia kile kilichotokea. Kweli Henry haraka haraka alimpeleka Isabela chumbani kwake. Henry, usiondoke jamani. Henry wangu jamani. Isabela baada ya kuwekwa kitandani pamoja na maumivu ambayo alikuwa nayo, baada alionekana kumng'ang'ania Henry na alikuwa anamvuta shati lake ili mradi Henry asiondoke. Lakini kijana yule alitumia nguvu na kuondoka chumbani kwa Isabela. Huku sebuleni, Jackie pamoja na Fatuma, maswali yalizidi kuwa mengi mno kwa mama yake kuhusu hali ya Isabela na kile kilichotokea. Ila mama huyo aliishia tu kudanganya. Basi kweli Jackie na Fatuma waliamini uongo mama yao. Siku ya kwanza ilipita huku siri ikiwa imebaki kati ya watu watatu, na bado mama Jackie alikuwa hajamuuliza kitu chochote Isabela kuhusu lile tukio. Mama Jackie alionekana naye ana jambo lake moyoni. Du, lazima ile kitu ya Henry ingie kwenye kei yangu ili nijue radha gani ipo nayo, maana huyo mtoto da sio kwa lile hogo. Ikiwa ni usiku wa siku hiyo, huku familia nzima ikiwa imeketi mezani kwa ajili ya chakula, Mama Jackie yeye mawazo yake yote yalikuwa kwenye mjegeje wa Henry ambao ulimfanya Isabela kuzimia. Alafu nyie, kwa nini mnapenda sana tabia ya kumbagua Henry? Si nilisema muda wa kula inatakiwa wote tuwepo hapa mezani? Edina, hebu nenda kamuite huyo Henry, Mwambie haje kula chakula hapa na sio kulia huko chumbani kwake. Hayo yalikuwa ni maneno ya bosi wa mjengo huo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina maarufu la Mr. Madini kutokana na kwamba alikuwa anafanya kazi ya kuuza na kununua madini. Ni kweli Bwana Henry alikuja kuungana na familia pale mezani, ila ndo hivyo, alikuwa na aibu mno. Siku hiyo ilipita na ikawa ni siku nyingine mpya pale nyumbani, wakiwa wamebaki watu watatu tu kama inavyokuwa kila siku. Mama Jackie aliona huo ndio muda na wakati wake yeye kuonja raha ya mjegeje wa Henry. Basi ilimbidi Mama Jackie amtume Isabella sehemu ili mradi tu yeye na Henry wabaki tu pale nyumbani. Na kweli Isabella bila kugundua lolote alitoka na kuelekea huko alikokuwa ametumwa na mama yule. Henry, ukimaliza kupanda hayo maua, hebu njoo chumbani kwangu ubadilishe taa, maana naona kama zimeungua. Baada ya Isabella kuondoka tu, Mama Jackie alimfuata Henry na kumpa kazi. Kweli baada ya dakika 10 Henry alikuwa amemaliza ile kazi na kisha aliingia ndani moja kwa moja. Henry aligonga kwenye chumba cha bosi wake. Ingia tu. Henry alisukuma mlango na kuzama ndani. Alipoingia tu ndani, Henry hakuamini alichokiona, kwani alimkuta Mama Jackie akiwa amejilaza kitandani uchi wa mnyama. Henry alifumba macho na kugeuka kwa ajili ya kuondoka. We Henry, ukipiga hatua hata moja mbele, napiga kelele kwamba unanibaka. Na utamwambia nini mume wangu kuhusu wewe na Isabella, uone kama hujafukuzwa kazi? Mama Jackie aliongea kwa hofu. Henry mwenyewe alijikuta kaganda pale mlangoni, huku kijasho chembamba kikiwa kinamtoka, maana kiukweli swala la kufukuzwa kazi hakuwa yupo tayari. Mama Jackie alinyanyuka pale kitandani na kumfuata Henry pale mlangoni, na kisha akamshika na kumvuta taratibu. Henry, salama yako nataka unipe kama ulivyompa Isabella. Mama Jackie akiwa anampapasa Henry kila sehemu ya mwili, aliongea kwa sauti ya mahaba. Henry alijikuta mwili mzima unasisimka kutokana na mipapaso ya yule mama alikuwa anaifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Mama Jackie aliendelea kumshika Henry huku mkono wake akiwa anauingiza kwenye suruali ya kijana huyo. Mama Jackie mapigo yake ya moyo yalianza kwenda tofauti baada ya kugusa mjegeja wa Henry. Tayari kei yake ilikuwa imeshaanza kuloa na maji. Kiukweli Henry uvumilivu ulimshinda, maana mashine yake ilisimama mpaka mishipa ilianza kuuma. Hapo ilibidi kijana naye aanze kuonesha ushirikiano kwa Mama Jackie. Alimshika Mama Jackie na kuanza kumpapasa. Henry alivua nguo zake na kubaki sale sale na Mama Jackie. Henry hakuwa na muda wa kupoteza. Alidumbukiza mashine yake kwenye kinu cha Mama Jackie, tayari kuanza kukimbiza ule mchezo. Ui, taratibu baba. Aish, tamu jamani. Sauti ya utamu kutoka kwa Mama Jackie ilisikika, na sauti hiyo ni kama ilikuwa inapandisha zaidi mizuka ya Henry, maana aliongeza spidi maradufu. Kilichokuwa kinasikika ni milio ya mchi na kinu, ni pwa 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 pwa, misuguano kati ya mashine ya Henry na utelezi wa Mama Jackie ambao ulisikika. Yani Henry alijikuta anaunganisha baada ya kupiga la kwanza. Muda huo shughuli ikiwa inaendelea, bosi Madini alionekana anafika pale nyumbani na gari yake. Na bahati mbaya kulikuwa hakuna fensi, labda kwamba atapiga honi ikasikika kule ndani. Vipi, ndo fumanizi linaenda kutokea au burudani haitaki kuingiliwa? Msikilizaji, je, ni nini kitatokea? Bosi Madini atamfumania Henry akiwa chumbani anakula utamu wa mke wake, au Henry atashtuka kabla ya kufumaniwa? Usikose kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi hii. Mwandaaji ni Mwaki Zedon na msimuliaji ni mimi Pablo John. Nikutakia wakati mwema na usikilizaji mwema wa simulizi zingine zinazokuja.